Channel. My name is Davy Chams, coming live from DS Images Studios, bringing you different types of stories, inspiring stories, vlog, and even educative stories. So if you're watching this channel for the first time, remember to subscribe, drop a comment, and hit a like there. My guest today, as they always say, anger comes with all regrets and also destructive. Today's my guest found herself behind bars for 5 years for beating her husband's chick. So without further ado, allow me to let my guest introduce herself. Mami, introduce yourself kwa viewers, waambie nani wewe.
Okay. Okay, kwa majina naitwa Robby Mukonjero. I'm a mother of two.
Yeah, karibu sana kwa studio zetu.
Asante.
Tunakukaribisha.
Asante.
Uko na story yenye ina hey, hey. We uko na story.
Yeah.
Ebu to take us through your story. Ebu tuambie kulikuwaje ukajipata penye ulikuwa mpaka miaka hiyo 5 yote kwa jela.
Okay. Mimi natoka Kakamega. Nilikuwa nimeolewa na mzee wangu. So kulikuwa na msichana. Sio msichana actually, ni mama. Alikuwa rafiki yake. So one day nikakuwa niko nyumbani, one of the relatives akakuja akaniambia, "We kila saa tunakwambia fulani yako hivi na usikii. Tumekuwa nao leo, wacha niende nikuonyeshe kwa nyumba ya huyo mama." So nikaenda, vile mzee wangu alisikia ninagonga mlango, vile alisikia sauti yangu yeye akatoroka na mlango ya jikoni. So mi nikaanza kupambana na huyo mama, nikamchapa. Zamani kulikuwa na hii chuma ya mlango wa nyuma, that anchor, ilikuwa inaweka cross hivi, chuma mrefu. Nikachukua hiyo chuma nikamgonga nayo, so nikamuumiza.
Kabla uendelee, huyu mama alikuwa nani kwa mzee wako?
Alikuwa rafiki yake.
Alikuwa rafiki yake.
Nilikuwa nimemkataza, they were lovers. Nimemkataza mara mingi, anaenda huko sometimes hakuji nyumbani. So nikasikia uchungu. Nikaenda mpaka kwa nyumba without knowing that was a big mistake I did, kwa sababu ningejua hivyo singefanya vile nilivyo, tungeongea.
Ulimpiga? Hebu turudisha.
Nilimpiga vibaya na akavunjika hata miguu, kwa sababu nilichukua hiyo chuma nikafunga mdomo na leso, vile alikuwa anapiga nduru juu neighbors wangesikia wangeniua kwa hiyo nyumba. Nikampiga na hiyo chuma na nikatoka nikaenda.
So ulitoroka ukaenda?
Nikaenda kwangu, si kutoroka.
Oh.
So after kwenda kwa nyumba, my son, my last born son akakuwa mgonjwa, nikaadmitiwa hospitali Kakamega huko. So nikiwa hospitali nikaambiwa kuna watu walikuja kunitafuta nyumbani, mapolisi from Nairobi kwanza. Haya, kukuja kunitafuta nikawaambia niko hospitali. I think waliconfirm ya kwamba ni ukweli. Juu maybe walikuja hata kwa hiyo hospitali na sikujua.
Ulikuwa umepeleka hospitali mtoto?
Mtoto akakuwa admitted. So from the hospital walikuwa wameacha report Kisumu police station. So me from the hospital hata sikuenda nyumbani. So nilienda na mtoto wangu akiwa mgonjwa after discharge, nikaenda Kisumu. So nikiwa Kisumu nikaambiwa kuna polisi wanakukujia from Nairobi because that lady aliletwa Nairobi, nafikiria aliadmitiwa Kenyatta. So mimi kufika Kisumu wakaniambia unaenda Nairobi.
After kukushika na polisi.
Yes. Nilifika nikamwambia mimi ni fulani fulani. So wakapigia mapolisi wenye walikuwa wamenikujia, wakawaambia wamejileta. So nikaambiwa ningojee kuna gari inatoka Nairobi inakuja kunichukua. Haya, huyo CID akakuja akanichukua, nikapelekwa CID headquarters. Nikatoka hapo nikaandikisha statement, nikaenda Kilimani police station. So nililala Kilimani police station na my son, tukapelekwa kotini the following day hapa Nairobi.
Hapa Nairobi sasa.
Nikaenda nikapelekwa kotini, kupelekwa kotini nikakataa kesi. So vile nilikuwa nafanya hivi, kuna my cousin nilitumana aniletee title.
Title ya
So ya shamba ndio ya kunitoa. So nikaenda, huyo my cousin akanifata na hiyo title ya shamba yake.
Title ya shamba ma.
So kufika kotini wakanipea bond ya 200,000.
Sasa hii title alikuwa analeta ya nini?
Ya kunishikia bond.
Oh, yes.
Yes, ya kunishikia bond. So nikakuja akanishikia bond. Kunishikia bond wakasema niende Kakamega ifanywe evaluation nini nini, tukarudisha after one week. But nilikuwa nafanya kesi natoka all the way from Kakamega for almost 2 years.
Ai,
After every 2 weeks nilikuwa nakuja Nairobi narudi. After every 2 weeks kufanya kesi.
kufanya kesi.
Nakumbuka ilikuwa City Court hapo. Hapo ndio nilikuwa nafanyia my case. Nikafanya. So one day nikaambiwa niko guilty, nikasomewa. Huyo mama akaniambia sita mention jina. Akaniambia ile makosa nilifanya, nilienda kwake kwa nyumba.
Ah,
So akaniambia amenifunga 5 years. After hiyo 5 years nikaenda Lang'ata.
prison.
Those days prison ilikuwa mbaya.
Wow.
Moody Awori ndio alileta reforms, and then there is a lady called Madam Wanini. Hao ndio walikuja na ma reforms kwa let me talk about Lang'ata.
Yes.
Sitaongea about hizo jela zingine juu hizo jela zingine sijui, although tunaendanga zingine ziko mzuri, zingine ziko bado kama zamani. So vile nilifungwa, I can remember the first day. Hata hiyo madam tumekuwa naye juzi akacheka sana. Sita mention jina yake. Nikaambiwa kaba. So mi nikakaa chini, mi sijui maana ya kaba ni nini, juu mi sikuwa remand. Huyo madam zile viboko alinipatia, I will never forget. Wao walikuwa wanaona hii mafuta inaitwa tili, wanatoa zile nini zake. Wanalinga, wanaweka hata tatu ama nne. He, nisema my God, hii nitatoboa kweli.
Sasa amekuambia kaba. Sasa kaba inamaanisha nini?
Kaba ni kusquat na mi niliketi chini.
Ehe.
Unaona? Sasa mi niliketi chini, mi sikujua because ni ile mnatoka huko pa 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 pa.
Yes.
Yani you are confused, you have never been to prison. Hata hujaishikwa hata siku moja. So huyo madam vile aliniambia kaba akanichapa. Ai, ile chungu nilisikia nikasema my God, hapa nitatoboa. Nikaenda nikaonyeshwa ward. Nilipelekwa ward 3. Ward ni zile rooms zenye watu wanalala na mnalala karibu watu, it's like a mortuary. Watu karibu 80 and it's supposed to be maybe watu 40. So nikaenda nikakuta wamama wamelala kwa tu mattress tule twa 2 inches. Ay, nikaanza kulia. So mama mmoja akaniambia, unalia nini? Unalia nini umefungwa miaka 5 pekee? Kwanza ukiingia umefanya, kuna maadvocates huko, wakina Khaminu advocate, wakina Mwite wako huko. Ulifanya nini? Nilifanya hivi na hivi. Ulisema nini ndio ukafungwa? Ati nilisema ungesema hivi na hivi na hivi ungefungwa.
Oh, wale inmates wanakuadvise.
Inmates.
Oh, wanajifanya ni kama hao ndio wanajua.
Si ati kama wanajua, kuna wenye wanajua.
Oh, okay.
Yes, kuna wenye wamekuwa kotini wanajua.
Okay. Oh, yes.
So wakaniambia, nikawaambia vile nilifanya, vile nilifungwa. So nikaanza kulia. Wakaniambia sasa wewe unalia tu miaka 5. Na si tumefungwa wengine maisha 24 years. Utang'ung'uta mpaka dakika ya mwisho. Yaani hata mimi wanasema ni kama walinilaani. Kweli niling'ung'uta mpaka dakika ya mwisho.
Sasa
So nikakaa prison. Kukaa prison, my work ikakuwa ni kusugua ile mawe. Ile mawe ya prison. Nilikuwa nasugua na unatengeneza Omo unapaka. Inakuwa white.
Hizo mawe gani sasa?
Hizo yani tunaita prison boma, yani inside prison ni mawe tupu.
Oh, aha.
So mnasugua na brush maridadi.
Oh, okay. Maridadi.
So I used to make sure nimesugua imeng'ara. So those warders wa madams wakanipenda. One day wakaniita, wakaniambia, Robby, sasa hutakuwa ukisugua, utakuwa ukimwagilia maji. Au wenye unajua wenye tuko nao saa hiyo ni maroiterers, the way wako na matusi. Ukimwambia sugua hapa, wanasema hatusugui, na mimi najua tukifika jikoni nitakulalia. So walikuwa wananijua, lazima tu wasugue. Na wamwagilia maji na mwagilia. Nikafanya, nikafanya, nikafanya for long.
And then ile kitu nilijifunza kukuwa obedient. In prison ukiwa obedient huwezi teseka. Na hiyo viboko zote, kitu challenge nilipata prison ni chawa. Chawa ile ilikuwa prison ni kama yani iko na mpaka na mkia. Sa unaona kama Sundays mnasema mpeleke blanketi nje, hamwezi ua hizo chawa. So wewe unaweka tu kwa jua, mnazifanya tu hivi because you can't finish. Sa mimi nilikuwa naona hivyo, mwili yangu inafanya chichi, yani nasikia najikuna kuna mwili, yani kuna kakitu nilikuwa nasikia mwili yangu mpaka naanza tu kujikuna hata kama siioni, yani haini nini, haini yani haniumi, but nikiziona tu hivi naogopa tu, mwili damu inaanza tu sijui kufanya nini.
Unaogopa.
So but hiyo chawa huwa inazoea damu yako, hata sasa usikii, because whether you like it or not.
So unajifunza kuishi nazo.
Yes, unaishi tu nazo, utafanya nini? What will you do? Nako kamattress ka nje ako kadogo, mnashare two people na tu blanketi, na hata siku hizi sionangi hizo blankets, by the way. Na blankets ni kitu ingine, maybe ni chafu, mwenye umepata hapo hajaifua, unaona? Haya, nikakaa nikakaa hivyo. So there was a time another madam called me, akaniuliza, "Robby, what did you do?" Nikamwelezea. Kabla hiyo there were madams who used to come, wanakuja na rubbers chafu tu, wananiambia, "Chukua hiyo raba uende unipanguzie. So unajua utakata hiyo blanketi yako because there is nothing, hakuna kitu ingine pale." Nakata, napanguza vizuri. So kuna siku choo ili block, choo ya prison. Madam akaniambia, "Because you are in charge of the cleanliness in prison, hebu enda uangalie hiyo choo ni nini imefanya." I used my bare hands kuunblock hiyo choo, and even if you tell me nilifanya nini, I don't know.
Bila gloves.
Bila gloves zilikuwa wapi? Maybe right now. Gloves zilikuwa wapi? So hiyo siku nika unblock. So huyo madam akanipenda sana. So hata walikuwa wanapanga madams kwa boma. Sasa boma ni inside the prison, wanaita boma. Akisema sasa niko peke yangu, anamwambia, "But Robby is there, mtafanya na Robby kazi, atakusaidia." So wakakuwa we are very close, tunaongea, tunaweza share nao. So I have a friend of mine who is called Saga. Saga naye alinipata hapo. Sasa yake ndio ilikuwa worse. From a lecturer.
Oh, fellow prisoner.
Yes, from a lecturer akaletwa hapo. Sasa alikuwa remand amefungwa, mi ndio nilimkaribisha. We have been friends mpaka saa hii, we are good friends.
Okay.
So vile sasa saa hiyo Saga alikuwa headmistress wa shule ya prison, amepewa hiyo cheo. So one day nikiwa pale pale tu na supervise, namwagilia watu maji, kuna madam DO alikuja, anaitwa Helen, akakuja akaniita, akaniambia, "Robby, from today wewe na Saga mtakuwa trustees." So trustees ni kama prefects wa wale wengine.
Trustees ni? Oh.
Your food mnaweza enda kujitengenezea, unaona, mnakula top layer, unaona. Sasa sisi ndio tunasimamia wale wengine, unaona. So nikaenda nikaambia my friend, so tukaenda tukapewa a room, na hii room mara ya kwanza tulipewa na mama wazee wawili, walikuwa kesi yao ilikuwa ya murder. Alikuwa I don't want to mention, walikuwa wawili na walikuwa elderly. Haya, tukakaa na hao mama, alafu tukaletewa Mrs. Lang'ata. Mrs. Lang'ata sasa akakuwa the fifth person. So nikiwa pale jela, reforms zikakuja. After reforms sasa things zikaanza kuchange, watu hawapigwi. You know, we used to have Madam Wanini, tulikuwa tunamuita British woman, tulikuwa tumemnickname. Have you seen a warder asipoenda round? Imagine wafungwa wanaona as if there is something wrong somewhere. Kila mtu atauliza, "Kwani Madam Wanini leo?" It's like your mother. "Madam Wanini kwani ameenda wapi?" You feel bad.
Anaenda round ku?
Alikuwa anaenda round kwa kila ward, ama watu wakimwona wanasimama, mko na shida?
Oh, roll call kama hiyo.
Role, mumelalaje? Kuna shida, mtu mwenye ako mgonjwa maybe hajapelekwa hospitali, problem zake yeye ndio alikuwa anapewa. So kama hangepita that day, utaona tu wafungwa wako tu sad, hata including me. Sasa hata nilikuwa nashindwa, juzi ndio nilikuwa nashindwa what used to happen, nashindwa why. It was, yani, she was like a mom to us na alikuwa anatuelewa na shida zetu. After huyo mama kukuja, Madam Wanini kukuja, even other madams wakakuwa wazuri. But me, I used to have one madam, and I always say alinichukia tu, the only madam the whole prison akanichukia tu sana. The reason why, kuna mfungwa siku moja alimwambia sijui tumeiba nyama na tulikuwa tumeiba, tulikuwa tumepewa, because it was our title.
Ehe.
Tulikuwa tunapewa, tunaipiga tofauti from others nini.
Oh.
Yes. So this lady akanichukia. So imagine mi nilikuwa nimeandikiwa maji moto, but nilikuwa naenda mpaka jikoni nikimwambia naenda na ndoo kuchukua maji nioge, ananiambia utaoga. Namwambia, "Madam, that is nothing, you are just here for hours na utaenda. You will not carry this kitchen uende nayo kwako, so there is no problem. Ukienda tu bado utaoga, unaona?" So ikafika mahali nilikuwa namuona nasikia vibaya, lakini nikaambia Mungu, it's okay, nimemsamea. But even there was a time I went there na akaniomba hata pesa na nikampatia.
Ukishatoka.
Yes.
Okay.
Nikampatia, unaona? So me, what I want to tell people is this: jela ni mbaya. Whether you have beds, right now they have beds. Tunaendanga huko, hata juzi tumekuwa huko on Saturday, wako na vitanda, hakuna madam anawachapa, madam anawa counsel, wanaongea vitu, they're like sisters, eh? Or wamewachukua wale wadogo kama mama yao au madams.
Okay. Okay.
So but despite all that, crime ni mbaya.
Okay, kabla tuende hapo. Ulikuja ukamaliza miaka yako aje?
Sasa hapo ndio nataka kuenda. Kabla nimalize my years, kabla nitoke, I became so sick in prison. Very, very sick. Na because I was so close to those madams, I think God used them. Walikuwa nasikia tu niko mgonjwa, napelekwa hospitali, hata iwe saa ngapi, hata iwe saa ngapi ya usiku, ah, Nairobi, tuende. Hata sometimes walikuwa wananipatia tu madamu mmoja, tunapanda naye matatu na ninaenda hospitali. Wanasema, ah, huyu hawezi toroka.
Walikuwa wanakuamini.
Walikuwa wananiamini, unaona, that trust.
Yes.
So one day nikakuwa very sick, and I can remember that day Moody Awori was coming. Na mimi ndio nilikuwa naimbaga traditional dance. Nikaenda Kenyatta, nikakuwa admitted. Nikaambia huyo daktari, "Please, ninaomba unipime kila kitu, HIV na kila kitu, nijue ni nini." Akapima. After kupima, akaniambia sijui niko na infection, sijui niko na nini. I felt so bad. Nikasema, but me I thought ataniambia niko HIV positive. So nikarudi. Kurudi prison that day, nikakuta tumetolewa kengine, so tuko na room yetu.
Mmetengwa.
Special room now for trustees.
Okay.
So kufika Lang'ata, nikaenda nikakula jikoni, wakaniambia sasa mtaenda kwa kuja nikupeleke vitu zenyu zimebebwa, Saga amebeba, that friend of mine amebeba, amepeleka kwa room fulani. Nikaenda nikapata tumepewa mahali pengine. Tuliimba na Jemima Thiong'o tukiwa Yesu Pendo Lako, hiyo wimbo tuliimba na yeye, ametununulia very big system, tumepewa TV, but we thank God. After that kurudi, huyu my friend akaniambia, "Robby, mi nakujali sana." And kabla ya hiyo, my husband alikuja kunivisit only once.
Your husband.
My friend akamwona akaniambia, "No, Robby, this man anakaa mgonjwa, so mi ningependa uende ufanyiwe na Sister Konino test wajue ni nini inakusumbua." So nilienda kwa siku moja nikiwa praise and worship, Sister Konino akakuja akaniita akaniambia tuende Clinic, alikuwanga nurse wetu, nikaenda akanipima, akaniambia niko HIV positive. I cried. Nililia hiyo usiku yote. So this friend of mine was very funny. Ananipembeleza, ananiambia, "No, don't worry. Mi tukitoka, you'll be talking about HIV and I'll be talking about drugs." Unaona? Sasa kwa roho nasema huyu ananiambia nini? So the following day nikapelekwa Mbagathi, nikaanzishwa dawa ARVs. And then sasa nika became very sick because I was weak na sikuwa na appetite, alafu na hizo dawa. So nilikaa Judy, ninalala throughout, bedridden. Yeye ndio anakuja Serious, ananipea chakula, ninakula, nini, ananifanyia kila kitu.
Imekuwa serious sasa.
And you know she was very lazy kufua, so mi ndio nilikuwa nafua, but this time vile nilikuwa mgonjwa, yeye ndio alikuwa ananifulia, wananiletea maziwa. Mi huwa nashukuru. Kuna madam alikuwa anaitwa Madam Wamuyu. Ah, she was so good. Ananitumania maziwa na kunywa, wananiambia yani wananijulia hali, madam huyo wa nini akienda round, twice wakienda round dio mpaka waniulize unaendeleaje leo. I thank God nilianza kupick up kidogo tu. Unajua saa hiyo nimejua my status na nimebakisha 6 months to go kutoka jela.
Oh, kutoka sasa jela. Aha.
So hiyo siku ningetoka nime 12th December, nikafikiria Kibaki atatutoa. So nilienda hivyo, nikameza dawa, nikaendelea na kazi yangu, but I was still weak. Unaona, very weak. Nikaendelea na kumeza dawa. Siku yangu nilikuwa supposed kutoka 24th December. So 12th, hiyo ni 2005.
Hiyo ni mwaka gani?
So on 12th December I was 100% sure si Kibaki huwa anatoa watu.
Yes.
Walikuwa wanatoanga watu wenye wamebakisha, na mimi nilikuwa nimebakisha only days.
Oh yeah.
So nikakuwa 100% I'm going. Do you know si kuenda. Watu walitolewa after kutoka. Nikasema, "My God, kweli hao watu waliniambia nitang'ung'uta mpaka dakika ya mwisho."
Na kweli ukang'ung'uta.
Kweli niling'ung'uta. So that day nikakuja.
Yaani hiyo kung'ung'uta walikuwa wanamaanisha
Utamaliza kifungo yako mpaka ya mwisho.
oh, kuvurutana na siku.
E, mpaka hiyo siku ya mwisho.
Ehe.
So I think that's what they meant. Haya, nikatoka. Kutoka, challenges zikaanza. So ilibidi vile nitoka jela nilipata my father alikufa. Na hawakuniambia nikiwa jela. There was a lady who came from my place. Akaona nawapeleka kulima nini, akaniambia, "Eh, kumbe wewe ni Mluhya." Nikamwambia, "Eh, unatoka wapi?" Mahali fulani. Hata mimi natoka huko. Na babaka anaitwa nani fulani. Ati ai, haki alikufa tu, hiyo kanisa yake ilikuwa na watu wengi, watu wengi walimzika. Nikamwambia, "What do you mean? My father died?"
Wow.
Nikamuuliza, "Are you sure? Fulani?" "Yes, hata ule alikuwanga tailor mahali fulani." Ai, nikapigia, nikaenda welfare, nikawaambia wapigie my brother simu, na wote walikuwa wameambia even my daughter that my daughter alikuwa anasoma Uganda, usiwahi ambia mama yako, ukimwambia shauri yako atakufia jela.
Sasa saa hiyo ulikuwa bado uko jela.
Nilikuwa bado niko jela.
Na hebu nikuulize, hawa familia yako ilishaikuja kuona jela ukiwa ama?
Okay, my brother used to come once a year because alikuwa anatoka Kakamega. So all my friends ran away.
Oh yeah.
Yeah, ndio mi huambia watu, ukiwa na rafiki, rafiki yako anakuanga rafiki saa ile uko na shida.
Yeah. True.
Mi niliadapt wengine new friends. I used to have only one friend, alikuwa nurse Mombasa. Alikuwanga nurse Kisumu, akaenda transfer Mombasa. Alikuwa anakuja ashuke Lang'ata, nimwambie vile ataenda kuambia my daughter Uganda. Anaenda Uganda, anaongea na my daughter, anashuka Lang'ata, ananiletea information, anaenda Mombasa. Unfortunately, vile nilitoka napiga simu yake, tulizika Saturday, alikuwa na cancer. So I felt so bad.
Sorry.
Yeah, I felt so bad. So vile nilitoka, kabla nitoke, my daughter, I always feel so bad nikiongea about my daughter. My daughter suffered so much. Afadhali hata huyo mdogo akiteswa nini, but my daughter nilimwacha akiwa form 3. Alikuwa anasoma Uganda.
Okay.
So hakuna mtu aliwahi enda kuvisit my daughter even one day for all those years.
Wow.
Mpaka my daughter siku ya visiting yeye alikuwa anaenda kulala.
Wow.
But my brother who died with cancer juu, I have a daughter and a son.
Ulikuwa tuna daughter mmoja? Okay.
So kuna my brother siku moja alienda kuvisit my daughter. Huyo my brother amekufa na cancer. Mwenye ananifuata. Wana bibi yake wakaona, saa hii tuko vizuri kidogo, acha tuende tutafute Maureen. My daughter is called Maureen. Kufika huko wanaambiwa aki kuna vitu, kuna watu na viatu hii dunia, ati hauwezi muona.
Shule.
Ati mpaka waende watafute so and so. Ule caregiver niliwachia my daughter, bibi yake rafiki yangu, watoto wake wanasoma na my daughter. Aliona amepata bibi wa bure.
Oh.
Alienda kwa shule akasema babaka alikufa, mamaka alikufa. So he was next of kin. He even changed my daughter's name. Mpaka anatumia sahi jina ya Mganda.
Wow.
Up to today anaitwanga jina ya Mganda.
Kwa sababu ya huyo caregiver.
Yes. So na wanatoshana na watoto wake walikuwa wanasoma even the same class. And the wife is so good.
Wow.
She was my good friend. So mi nilikuwa nafikiria nimeacha mtu mzuri. Imagine mtu akienda kusema, hata afadhali angesema walifungwa for the time being, alifungwa for the time being, I will take care of her.
Na atatoka.
Kwa hivyo kukiwa na kitu mnipigie, alienda kusema nilikufa. So my brother kwenda kwa shule akamwambia, "You have to go and see so and so." Very senior person in Uganda. Ni very senior person. Even now.
Okay.
Kufika kwa ofisi yake, my brother ametoka huko kote, kufika kwa ofisi, anamwambia huwezi enda kumuona. Ushaona mnyama kama huyo? Ati you cannot, huwezi enda kumuona. Akakataa kuwapatia barua. Na my brother wakarudi wakaenda.
So mtoto hakumuona.
Mtoto hakumuona, hata hakujua alikuwa kwa shule. So after my daughter amefanya form 4, huyu mtu akakataa, akasema juu alikataa kuwa bibi yake hawezi msomesha form 5 na form 6. So my daughter alikuja akatafuta the aunt, Mrs. Kamau, anaishi huko South B. Unfortunately the uncle alikufa juzi. The husband died juzi. Akaenda mpaka kwake. Akawaambia my mother alifungwa, ako Lang'ata. No, those day watoto wangekuja wenye wako.
So alikuwa amekuja Kenya sasa.
My daughter sasa amemaliza form 4, ako Kenya kwa my brothers in Mumias.
Ako Kenya.
So hangekuja jela bado.
Oh.
So huyo mama ndio alileta my daughter jela. My daughter mi tulionana naye after form 4.
Kama bado saa hiyo bado hujatoka.
After kufungwa. Bado sijatoka. Kuna part niliruka. I'm sorry. Haya.
Unaweza rudia tu.
Yes. So my daughter alikuja kuniona ni kama nimefungwa. Amechukua tule tusabuni alikuwa anaogea. Si amejua mama ako na shida, hata amejiachilia, amebeba Rexona, Imperial, akafukuzwa na hizo sabuni. Those days tulikuwa tunatumia kibanda. Sabuni ya hii kibanda peke yake.
Oh, yeah. Ya kawaida.
We were not allowed. Hata those days tulikuwa tunavaa kala peke yake. Like me, nilikuwa natembea mguu tupu chini. Who will give you a kala? Who can come from all the way from Kakamega? Umwambie aende anunue kala. Kwanza atajua ni wapi ataenda. So mimi nilikuwa natembea tu mguu tupu mpaka siku ingine mwenye aliwachiliwa akanipea kala zake. Unaona? Hakukuwa na rubbers, hakukuwa na slippers. Those was before reforms. Ndio tukaletewa rubbers na slippers. So my daughter akakuja kuniona akalia, tukalia, tukalia, akarudi shule. Huyu mzee akakataa akasema hatalipia my daughter. My daughter akaenda kwa auntie yake akamwelezea asubuhi, nikasikia anaitwa kwa officer in charge. Kwenda nikapata huyo auntie wake na my daughter wako huko. Nikapata my daughter kwa gari ananiwave. Nikaenda kwa ofisi nikapata, akaniambia atasomesha my daughter form 6 na form 5. Form 5 na form 6. So I thank God alimsomesha form 5 na form 6.
Yeah.
Siku ile mwaka niliwachiliwa ndio my daughter alikuwa anamaliza shule form 6.
Okay.
So my daughter came back to Kenya na mi nikatoka nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani challenges zikaanza. We unajua we ni elder, then you go and stay with your brother who are younger than you. Hata kama ni wewe ulitafutia kazi, hata kama wewe ulifanya nini, with their wives. So always mambo itakuwa
Ebu nikuulize, ukitoka jela Si mzee wako huyu mwenye alikuwa
We have never met face to face up to now I'm talking to you. But simu tunaongea. Hata tulipanga one day we'll go and visit them.
Ukiwa kwa jela hakuwahi kuongelesha ama hamkuwahi kuongea kwa simu hata ama kukutembelea?
Hatukuwahi. Nilikwambia alikuja once, ile siku nilikwambia hali yake.
Oh yes.
Akakuja kunidanganya, oh, ukitoka maneno imeisha nini nini. Kumbe mimi kumpigia simu kumwambia niko karibu kutoka, a lady ndio alishika simu. Madam akakuja kuniambia, kuna msichana ameshika simu, mwanamke. Nikamwambia, ah, maybe that is the sister. Kuna sister alikuwa Mombasa. Nikasema, ah, maybe amekuja ndio ameshika simu. Ah, nikaambia madam, ende upige tena. Madam kupiga tena, ati ni bibi yake.
Madamu gani alikuwa anapiga?
Madam welfare office.
Oh, in prison.
Yes. Ati huyo ameniambia ni bibi yake. And that day ilikuwa siku ya nyama.
Kai.
You know, siku ya nyama jela ni a very big day. Sasa ai, niliingia tu kwa room yetu penye tunalala. TV ilikuwa on. Ikakuwa ni Rose Muhando anaimba Yesu Pendo Lako. Hiyo wimbo, yani ile wimbo ya Rose, nimekukimbilia Yesu nipe uvumilivu.
Oh yes. Aha, aha.
Na nikaambia tu vile hiyo wimbo iliimba, nikasema tu God nipe uvumilivu kabisa. Na nikatoka hapo, ni kama nimevaa nguo ingine tofauti, nikaenda jikoni, nikafanya vitu vyangu. And you know, this is somebody, nyumba yenye ameleta bibi, niliuza my lands in my name, nikaenda nikajenga kwao, alikuwa ameanza, nikamalizia kitanda yenye analalia. I was so stupid. Sijui niseme nini, wanawake sijui wanakuanga na nini. Vitu zangu zote vile tulipatana zote ndio nilipeleka kwa hiyo nyumba, mpaka seats. That woman anavaa nguo zangu. The bed they're sleeping on even up to now, he doesn't know even how much I bought it. Kila kitu kwa hiyo nyumba, na bado ako na cards za kuleta mwanamke mpaka ile kitanda wanalalia. And I said I was so stupid because sikuambia my people hata nikiuza hiyo shamba.
Oh.
Mi niliuza tu shamba, pengine ningeambia my father ama my brothers wangeni advise. Hata hizo vitu singeenda nazo, ningepeleka kwetu.
True. Nikuulize, ukiona hii ugonjwa unaweza kuwa ilitokea wapi?
Hii ugonjwa nilishika kitambo because my last born son ako hivyo.
Oh.
So nilishika kitambo because ni jela, I think it's because of diet na nini, mtu immunity huwa inarudi chini.
Okay. Inarudi chini ya.
Immunity huwa inarudi chini.
Huyu last born wako mlizaa na mzee. Huyu mzee.
Yes, yeah, of course.
Oh yes.
Yeah. So I felt so bad. Nikasema I wish I knew. Me, I was working in one of the hotels in Kakamega as a manager.
Okay.
And then I felt so bad. Nikasema ni sawa, nimemwachia care.
Sasa after hiyo simu ya kupigwa hiyo ukamaliza,
Nikamaliza hiyo story, sikutaka kuisikia tena, nikatoka.
ukatoka kwa jela.
Nikatoka jela nikaenda kwa my brother mwenye ananifuata. So tukakaakaa naye, I have two brothers, huku na huku huku, unfortunately mmoja alikufa, nimebaki tu na mmoja.
Pole.
So nikaona huko there was a time mtoto wa my brother mdogo, the aunt came, akaambia auntie yake, usikulie hiyo sahani, ni ya auntie na ako na ukimwi.
Mtoto wa ndugu yako anasema hivyo.
Wa ndugu yangu. Yeah, so that means they were discussing.
Ah.
So nikampigia my daughter, na my daughter saa hiyo amekuja Nairobi, ana hustle tu, atoke mbali na mguu afike town, unaona, na mguu akuja afanye kibarua ya hizi mashelf za supermarket, atoke tena arudi. So my daughter akaniambia, "Mami, just come, hata tukilala kwa mtaro, wacha tu tulale."
Huyu ni your daughter sasa.
Like, that's why I normally say my daughter is my hero. Nikakuja, tulikuwa tunalala, Tulikuwa tunalala in a room, it was like this one I think. Hata hii ni kubwa kwa sababu kichwa ilikuwanga mwisho, miguu ziko mwisho. Hapo Masimba in a very small tiny room. But I thank God juu tulikuwa nini? Tulikuwa na peace. So one day nilikuwa na kwa TV ya neighbor nikaona bishop ana preach, Bishop Masinde Umoja. So nikauliza my daughter, kwa Bishop Masinde ni wapi? Akaniambia, "I've been to that church na ni nzuri sana." Akanipea fare. Lakini mi sasa nikashukia huko nyuma kwa chief. So nilikuwa naenda hapo kwa dio, nilikuwa naenda nikiuliza nikiuliza, mtu akaniambia enda hivi, enda hivi, nikaenda mpaka kwa Bishop Masinde, Deliverance Church Umoja. Kufika Umoja, nika insist, I just want bishop because there was a church I went Kakamega. Nikaenda kwa pastor, nikafikiria ye ndio naweza ambia siri yangu, nikamwambia niko HIV positive, I'm an ex prisoner. Huyo pastor the next Sunday ni mimi alikuwa anahubiri, mtu kuwa na ukimwi ni dhambi, sijui nini nini. Nilibeba tu Biblia kangu nikatoka.
Ukatoka hiyo church.
Ndio nikakuja mpaka Nairobi sasa kwa my daughter. So nikaona it is very unfortunate because if a pastor can, sasa nikachukia kanisa.
Oh, ukasema kanisa ina
So my aim was I was coming to see the bishop, ndio kama atakuwa hivyo tena niwachane na hiyo church. Unaona? So when I came, Bishop was Masinde was very busy, alikuwa na pastors wengine.
Bishop Masinde sasa Nairobi.
Sasa reception, the second day kuenda reception, akaniitia Reverend Becky. So unfortunately Reverend Becky tumezika last year, alikuwa na cancer. That lady alinipeleka kwa ofisi yake, kaniambia, "Mami, don't worry, bishop ako busy, hata wewe mwenyewe umeona, niambie vile unataka, niambie chochote yenye nakusumbua." Nikaambia Reverend Becky niko hivi na hivi na hivi na hivi. Reverend Becky akaniambia, hiyo usijali, you are most welcome here. Na kuna mama anaitwa Asunda, tuko na VCT. Deliverance Church, they have their own VCT, wako na support group. Akaniambia, wacha nikuitia Asunda. Asunda akakuja, tukatembea na Asunda, tukaenda VCT yenye iko Unity na ingine iko Kangundo Road. Okay, wakaniweka kwa group ya watu wenye wako HIV, tukaongea na hao. That day nikasikia at least I have peace.
Oh, because hiyo warm welcome.
Yes, that warm welcome. Haya, nikiwa church nikaanza New Believers class, nikamaliza, nikaenda New Life class. Sasa nikiwa New Life class nikashikwa na TB na ilikuwa ionekani, unajua huwa inajificha kabisa. Nikakuwa bedridden sasa. Na saa hiyo tulihama sasa huko Kayole, tumekuja Umoja karibu na church na my daughter.
Na your daughter.
Kufika nikakuwa very sick and my grandson was only almost 2 years. So ikakuwa rent kupata ni shida, relatives hawatakutafuta. The only person mwenye alikuwa anakuja kwangu ni my sister in law, anasomesha Our Lady of Mercy Secondary, anaitwa Sophie. Na kwanza hata waliwachana na my step brother. Ye peke yake ndio alikuwa anabeba watoto, anakuja kwa nyumba, wananiongelesha. Mtoto wake hata anakuja na Ribena Sadla, anakuja saa 4 ya usiku, anakuja bedroom ananiambia, "Auntie, hutatoka, sitatoka kabla ukunywe hii Ribena." Ninakunywa. My daughter asubuhi, mimi huwa nashukuru my sister in law huyo, bado namuita my sister in law juu ako na watoto wetu, unaona?
Yeah, true.
That was the only relative nilikuwa naye, but nyumbani walikuwa napigia simu, namuuliza, unamuona atakufa lini? Unamuonaje? Just imagine those are your people. Na hata hawangepanda gari wakuja waone ati unaendeleaje ama nini.
Kukuja.
Kwani Western ni ng'ambo penye mtu unahitaji passport?
No.
I have so many relatives here. Nilishangaa vile nilikuwa tuko wengine oh, she's my aunt, oh, she's my what. Imagine, na walikuwa tu in Nairobi.
Ehe.
Unaona? So mi nikasema niko na Mungu. So one day My fellowship leader anaitwa Obadia akakuja akaona vile nakaa, akaniambia, "Nairobi, uko na arrears ya nyumba?" Nikamwambia ndio. Akaniambia wacha niende niongee na watu wa church. Wakaenda welfare office. Mi huwa nashukuru sana watu wa Deliverance Church, they stood with me kabisa, mpaka wengine wanakuja wameleta vitu zenye chakula yenye itanifanya niwe healthy. Wanagonga mlango asubuhi, my daughter akienda ananipeleka kwa bafu na stool na ananiuliza nikuosha, namwambia no, mi mwenyewe nitajiosha, najimwagilia tu maji, sina nguvu.
Na huna nguvu.
Ananishika mkono, ananilalisha kwa kiti sitting room. Sasa aka katoto kazi yake kanasimama kwa dirisha, mtu akigonga, "Fungua mlango, nyanya ni mgonjwa, fungua mlango, nyanya ni mgonjwa."
Huyu mjukuu wako.
Yes, he's now 9 years. He's a very good friend of mine. Haya, anaenda saa ingine unakatuma maji, "Ah, nyanya, hata nimechoka," lakini bado tu kataleta, unaona.
Sasa nikuulize kabla uendelee. Ukiona sasa acha nikurudishe nyuma. What you did to this lady, kumgonga hivyo. Wewe mwenyewe unaona, how did you feel it after?
Nilisikia vibaya.
Was it fair to do that?
No, it was not. That's why I normally tell people, hata wamama huwa nawaambia, kupigana is not solution. Kama umeona bwanako amekukwaza, mwachie nafasi kidogo, enda tu kwa leader wa church, ama enda kwa mama mwenzako wa church, ama kwa your friend, bwanako ajue tu uko mahali fulani. Na ukiona hamuwezani, just pack your things and go in peace.
Yeah.
Lakini kupigana hiyo anga ni hasara.
Hasara.
Unaona?
Then pia huyo mtu bado yuko, huyo madamu uligonga?
Hatujai kutana na saa hii sijui yuko wapi.
Oh. Alafu ni lesson gani ulilearn prison?
Nililearn a lesson kubwa sana. Prison, hata upewe nini, freedom is something very important kwa mtu. Nilijua prison ni kitu yenye, yani prison, ukiwa prison ndio utajua umuhimu wa kuwa free huku nje. Unaona? Na ukiwa hospitali ndio utajua umuhimu yenye haitaki uwe mgonjwa. Unaona? So I learned a lot ya kwamba, and we have some people even in prison, they are innocent. Kuna wasichana wadogo, maybe they have their boyfriend. It does not mean anybody who is in prison ni criminal.
True.
Unaona?
Yeah.
Kuna wasichana wadogo wamefungwa maisha prison because of their boyfriends.
Yeah.
Anaenda kwa boyfriend, kumbe analala na bunduki chini ya kitanda, hana habari. Chini ya kitanda. Polisi wakikuja, boyfriend anatoroka, yeye anabaki. Yeye ndio anafungwa na hizo bunduki. Na maisha yake yote hajaiona bunduki.
Oh yeah. Kweli kweli.
Unaona? Inakuwa ni so difficult. So me, I normally tell people, prisoners are people too. Even HIV people are people too.
Yeah.
Eh?
Yeah.
And me, I normally wonder the reason why huwa nashangaa, because HIV watu wanaonanga ni kitu mbaya sana, dhambi kubwa. Na let me tell you, watu wa HIV hawakufi, but I normally tell people wajichunge wasipate.
Yeah.
Yes, wasipate.
Then, okay, ukishasema hivyo, umekaa nayo for how long sasa with this HIV?
I think inaenda almost 30.
30 years. Okay.
I'm going almost 30, na nikikutana na mtu hapo nje atajua mimi ni HIV positive.
Mtu hawezi jua.
Yeah. So I normally wonder watu, kuna kansa yenye inaua mara moja.
You're doing well.
Kuna corona saa hii, but watu wanaonanga tu HIV ndio ugonjwa mbaya yenye mtu. Right now nina mentor youth. Ni huwa naenda Milele FM. Wote wananipigia wenye wako HIV positive.
Okay.
Unaona?
Alafu sasa unaweza ambiaje mtu mwenye ako na HIV positive?
Naweza waambia ya kwanza, HIV ni watu. Na usijidharau. Kama ulikuwa unavaa, kama ulikuwa unafanya nini, do it. Fanya kazi zako. Because mimi hufanya biashara kidogo kidogo. But I thank God. And I'm here to tell people that HIV are people too. Even right now, nataka kufungua nini channel ya watu wenye wako HIV peke yao.
Wengine wako na stigma, they cannot come to talk, but wale watakuwa wakikuja nao, wengine tutakuwa tukiongea nao kwa simu. And then we have our channel called Saga Prison Stories. Please subscribe, share and like.
Yes, you've heard, guys, the channel name Saga Prison Stories.
Prison Stories.
Then what do you tell about people wenye wako okay about prison, unawaadvise aje?
Yes.
Unajua kuna watu wanasikianga tu prison, ama kuna wenye walitoka na bado wako na hiyo, wako much affected because na wanaume move on.
Yes.
Unaweza waambia nini?
Mimi ile kitu naweza ambia watu huku nje, mtu akitoka prison mchukue kama mwenzako. You know, prison is just like an hospital. Because I can remember tukiwa prison kuna mama aliletwa hapa, alikuwa minister hapa Kenya. Those hizo miaka. So prison is just like an hospital. Na huwezi jua utaenda prison. We have seen big people wakienda. Na ile kitu nataka kuambia, accept them. Ukiwa na mtu ako prison, please enda umuvisit. Just visiting. Those people, they pray. Hakuna watu wanaomba kama wale watu wako jela. Juu mnafungiwa sijui before 5, utafanya nini?
Yeah, true.
So you just praise and worship and you pray. Hakuna kitu ingine. Unafungiwa kabla kuku ingie kwa nyumba huko ndani. Na kuna watu wamekaa huko miaka yote hawajaiona giza nje. Hawajawahi. So me, I just want to advise people that ukiwa na relative mwenye ako HIV positive, ukiwa na mtu mwenye ako prison, ukiwa na mtu mwenye ametoka prison, please move on. Na wewe mwenye umetoka prison, crime ni mbaya, usirudie. And what I want to tell you, just udepend kwa Mungu. Kuwa na Mungu karibu. Usidepend kwa binadamu. Binadamu will disappoint you.
Okay.
Udepend na Mungu.
Then kuna watu wanakuwa disturbed sana, especially ladies, with their side chicks, wenye wanakuanga their husband or lovers side chicks, eh? Kuna mtu mahali anasema nikimpata wacha tu aendelee. So what do you advise them?
Okay, mi ile kitu ningewaambia, my dear, vile nimesema mara ya kwanza, side chicks muachane nao. Hata usimuguze, usimuguze kabisa. Hata huyo mwanaume. By the way, kuna hata wanaume saa ingine wana provoke wa mama. Kuna msichana alikuja jela amefungwa 3 years. Bwanake every day alikuwa anampiga, analeta msichana kwa nyumba na ameonga chief. Sasa siku moja anamweka mpaka kwa gunia, anabeba, anaenda kumtupa ati leo nimekupeleka huko, enda umuolewe na huyo chief. Na unajua saa hiyo huyo chief ni rafiki yake. Siku moja akaleta mwanamke kwa nyumba, aliweka mafuta na akamwagia. Na imagine mtu kama huyo anafungwa. Kwa nini hata hawakushika hata huyo bwana? Kwa sababu yeye ndio alileta. But what I want to tell ladies outside there, wachana na hiyo my friend, my daughter, my sister, wachana kupigana, wacha kila kitu kwa Mungu. Nimesema kama marriage haifanyi, just pack your things and leave. Wachana na kufatana na mtu, atachoka tu siku moja. Wachana naye just okay. Kuna mama huwa naona wakisema huwezi ombea mwanamume mwenye anaenda nje, you are wasting your time. Ataenda tu. So me what I can say, enda na roho yako, lakini kupigana wachana naye. Kama umeona haiwezekani, just go.
Okay. Alafu sasa after prison maisha iko aje sahi hapa nje?
Okay, I cannot say nishatoka prison, nashukuru Mungu.
Ushatoka.
I was in Tuko, wakanichangia almost 80,000 nikafungua cereal shop iko pale Kayole. Nashukuru Mungu, but bado nahitaji because right now watu wote wenye wako HIV positive wenye huwa wananisikiza Milele wananipigia simu.
Okay.
So inakuwa challenge kwangu. Wananipigia simu sijaenda clinic na sio wako, wengi wa wako Nairobi, wako Nzoia, wako wapi. Hata juzi kuna mtoto alikuja kwangu alinisikia Milele, ako orphan, ako HIV kutoka Trans Nzoia kwanza. Alikuja kwangu kama amefunga. Juzi nilimuita akakuja, nilimrudisha huko, watu wa Milele wakanichangia school fees, nikapeleka mpaka kwa headmaster. Unaona, kuna watoto wengi like right now nina mtoto ako na 17 years, she's HIV positive, alifukuzwa kwao. Jana Sunday jana nimekuwa kwa Milele on air, walinipigia simu to say thank you kwa huyo kijana. So me what I want to tell people, kuna watu wako HIV positive. Mi niko na challenge ya kusaidia hao watoto. And ile challenge niko nayo ni moja, watoto hawana school fees, Wanaishi na their parents. Kuna mwingine niko naye ako hapa Kawangware, amefukuzwa na parent wake na alizaliwa hivyo. Sasa mtoto kuwa mkubwa akaulizwa, kwa nini nikienda clinic ninaambiwa niko HIV positive, ilitoka wapi na sijai lala na mwanaume? Anaanza kupigwa na baba na mama. Huyu mtoto amenipigia simu jana after Milele, I felt so bad. And siwezi kuwa accommodate kwangu.
Okay.
That's the challenge I'm having. So please, if you are outside there and you can support me kusupport ya watoto, I will appreciate.
Okay.
Or you are outside there, you are HIV positive and you want to talk to me, I can give up my number.
Wow. So guys, hey, it's a touching story, really touching. Today's interview is heavy. Hope you've heard what Madam Robby went through. Being in jail for 5 years, behind bars, it's so hard, it's not easy. Then coming out here, HIV positive, and we thank God she's moving on, she's moved on. She's going on with her life. At the same time, stretching her hand, going extra mile to help those unfortunate. So maybe if you're outside there watching this channel here, please, please, you've heard what she's spoken about and what she's doing outside here. You can reach her through her number. We shall put her number here down here, this channel. And at the same time, you can also waambie namba yako ya simu.
Okay, my number is 0711 75 82 08. 0711 75 82 08.
Okay, hawa watoto wenye unajua umeongelea juu ya watoto wenye wako HIV positive.
Wako less than 20.
Unajua watoto wana Yeah, these are innocent soul wenye naumia.
Yes.
Unaweza waambia nini kwa kamera? Cause
Okay, mimi ile kitu ningeweza ambia watoto, they have a life to live. Wameze dawa zako zenyu, mu accept. Unajua there is no way uta move on na uja accept yourself. Mpaka ujikubali wewe ni uko HIV positive, na ukijikubali utaona ikiwa mzito. When you are taking those ARVs, I normally tell people, ichukue kama Panadol. Usiichukulie ni kitu mzito, yani ni kitu unaona ni dawa, wengine wanatupa. Kunywa hiyo dawa, hiyo ni Panadol. Assume it is a Panadol na uweke in your mind. Na utaenda university, you will marry, you will have children who are negative. Sio kama ile zamani ile ilikuwa yetu. So I believe na usome na bidii. Mi niko na watoto naongea nao every day. Hata nikikuonyesha my messages, you will cry. What they are going through.
HIV positive.
Positive. Wengine walizaliwa hivyo, wengine wamepata ile tu mtoto anaenda kujaribu na ni hivyo. But mukae positively, you should take care of yourself, youth. You should take care of yourself.
Okay. Last words kwa hiyo kamera, then as we wind up, last words.
Okay, me what I want
Generally kwa now viewers.
Yeah.
Kuna viewers wako na challenges za just last words.
Okay, me what I want to say, maybe you are outside there, maybe hata uko prison, you are an ex-prisoner or you are in prison, because najua siku hizi mna watch kila kitu. Ni kuwapea moyo na mjue Mungu yuko. Another thing, hata sisi uvisit sana mi nasaka prisons na huwa tunawaongelesha. So mi naweza kuambia you have God with you. Hata kama watu wenyu wamekukataa, but God bado ako na wewe.